Tazama, tunafika wakati mzuri, wakati ya kusikia neno lako Bwana. Ee wa mbingu, kwa hii wakati tunaita presence yako ishuke na itawale mahali hapa. Acha roho itawale kila mmoja na mwingine. Yesu, acha utujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu. Minajua kupitia nguvu yako Bwana utatufungula masikio ya kiroho kusikia ambayo mtumishi wako atasema magharibi ya leo. Kumbe Mungu tusaidie, acha neno ya leo ingie ndani mwetu. Tunamwacha Taula atasimama mbele yetu, umujaze na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema naye Bwana, sema naye kwa hii wakati Yehova. Napenda umuutilize puissamment, Mungu muutilize ili tushikie neno lako. Kumbe kwa hii wakati tunavunja esprit yote ya distraction, yote ya kuiba neno. Mungu tunaihamisha na kuifukuza mbali nasi katika jina la Yesu Kristo. Esprit yote ya distraction, esprit yote ya giza, yote ya kusingizia, Baba tunaikarisha kimya katika jina la Yesu Kristo. Acha Roho wako atawale. Tunakarisha kimya kyote kisipokuwa kya kwako Mungu, tunakihamisha mahali hapa. Tunasema Roho wa mbingu ashuke na atawale. Kumbe sema nasi Bwana, na neno ikale tena ndani mwetu. Ni kupitia uwezo wa jina la Yesu tunaomba na tunasema tena amen.
Amen.
Karibu mkalie Mungu. Shangilie kwa mikono.
Mungu akubariki siweza kuongoza. Bwana asifiwe. Tumchapie muongozi makofi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Si ni muongozi huyu? Yeah, sasa siku nyingine bakupanga Charles kuongoza ule ule tu ndo ataongoza. Na mimi akinipanga ni yeye na Kabulo batakuwa anapita tu hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Je, furaha iko? Tupepee kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hiyo zingine ni mwalimu anaongoza.
Salimia aliye pembeni yako, karibisha aliye pembeni yako, mkono kuume wa kushoto. Hata viti havina hata viti havina mtu. Salimiana. Hata viti salimia, wako watu wanajaa hapa.
Wote tuko wengi.
Wako watu wanajaa. Bwana asifiwe. Asante. Bwana asifiwe. Papa,
Nobody.
watu wanajaa viti, tuwasalimie kwa imani.
Hauna pepo bibi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, hapa ndo tunasogelea nyumba ya Bwana. Haleluya. Tuko mbele ya Mungu. Katika nyumba ya Bwana kuna furaha. Unaweza toka kule ulikuwa frustrated katika nyumba kule, una huku magumu huku na huku, lakini ukifika katika nyumba ya Bwana kuna neno ya maji matulivu inaingia kwenye roho na unajikuta uko na amani. Haleluya. Fasi ya nyumba ya Bwana, Daudi hakusema bure kwamba nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana. Maana alijua akienda nyumba ya Bwana atapata amani. Ndio maana Charles anakwambia kama mtu analala usingizi hapo usimlamushi. Maana huku nje kwa anatoka alikuwa na magumu mengi, hapa ndio anakia kupumzikia. Haleluya. Anasema hapa Marekani usingizi sio pepo, lakini kwetu mtu akiweza kulala tunamkemea pepo kwa jina la Yesu, hii pepo usingizi. Hapa haleluya. Usingizi sio nini? Ni kupumzika. Amen. Charles, Mungu akubariki. Mtu alishachoka huko na makazi usiku, mtumika usiku, amejikaza na kia kanisani, hapa anapata amani kwa sababu watoto kwa wamsumbue. Amen. Acha tuingie kwenye mada yetu ambayo imetuleta mahali hapa katika siku ya leo. Naamini ya kwamba siku ya leo Mungu atakubariki. Mungu hakuleta hapa kwa zari. Mungu anakuleta hapa na sababu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hangekuwa na mpango na wewe haungefika hapa. Lakini kwa sababu Mungu ana mpango na wewe ndio maana amekuleta hapa. Na kuna kitu ambacho amekiandaa ili kwamba apate kukiweka ndani ya moyo wako. Maana unajua kwamba wakati tunapomtumikia Mungu hatuje kutafuta pesa ama dhahabu ama vitu. Tunakuja kutafuta mambo ya kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuja kutafuta pale ambapo tutaweza kuspend eternity yetu. Maana katika safari tuko nayo, tunapokuja hapa fikiria katika ile jambo la kwamba kesho nitakuwa wapi kama sio leo. Bwana asifiwe. Kama kesho nitakapoenda nitaenda wapi, nitakuwa wapi? Maana ukitoka ndani ya mwili inaisha. Kama hukutubu na kutengeneza leo, Maana kabisa mbinguni hautaingia. Lakini kama umeishi katika maisha ya kumpendeza Mungu na kutembea na Mungu na kuweza kusikiliza kutoka kwa Mungu, utakuwa na mbinguni katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunakuja hapa, Bwana anatuleta ili kwamba tutayarishe nafasi yetu, tutengeneze, tuandae. Mbinguni kuingia kule lazima tufanye practice. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu ni kuishi ingine hali, kuishi maisha mazuri matakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana katika mwili tulio nao lazima kila siku tukuje kusikiliza neno la Bwana, ili kwamba hili neno litutengeneze, ili kwamba tupate kustahili kuingia kule na tuwe na tabia ya watu ambao wanaishi mbinguni. Ndio maana tunapaswa kuishi hali ya mbinguni tukiwa duniani. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko nasema sisi ni taa ya dunia, na kama hautafika kiwango kuwa taa ya dunia, maanake hauyaishi maisha ya mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuishi maisha ya mbinguni kuwa taa, chuvi, maneno yetu yawe matamu. Yaani wakati mtu anakusikia anasikia utamu wa kukusikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anapokuona anaona nuru njoo inakaribia katika maisha yangu. Hata kama giza limekusonga, hata kama magumu imekusonga, lakini wakati mtu iko na nuru ndani mwake kukaribia, akikwambia neno inakuangazia mara moja. Inaangazia roho yako, inaangazia wapi kwa utakanyanga. Ndio maana Yesu aliweza kutrust mitume akasema, mtakapongojea pale ndio nitawatuma kuwa washuhuda wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hangewatuma kama hawajapokea roho, yaani hawajampokea yeye ndani mwake kwenda naye. Lazima kuwe pamoja naye kusudi wapate kumshuhudia. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tuko na shairi ambalo tumepewa na naamini ya kwamba Bwana Mungu atatusaidia ili kwamba tupate kuweza kuingia ndani na kujua nini ni mapenzi ya Mungu katika shairi hili. Maana wakati neno linaposemwa, Mungu anasema na anatuma neno, anatuma na nguvu ya lile neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutarajie kupokea nguvu za lile neno ambalo ametuandalia siku ya leo. Tutasoma nana kitabu cha Yeremia ambao ni Yeremia sura 6, na ni pale viongozi ambao waliweza kutusomea, viongozi waliotutangulia katika ibada ya kwanza, na sisi hatutaenda mbali na ile, tutatembea kulingana na lile neno Bwana amelituma kwenye kanisa. Maana kila mara wakati Mungu anataka kuzungumza na kanisa, anawatumiaka barua. Haleluya.
Amen.
Hii ni mwaka mpya na leo ni tarehe 5 ya mwezi huu wa kwanza. Kuna barua imetumwa katika kanisa la Stumble Town. Yaani sisi ambao hatukukuwa asubuhi lazima tupate kujua nini Mungu alizungumza katika Stumble Town, na katika hii muda Mungu anataka sisi tufanye nini na tutembee namna gani. Haleluya.
Amen.
Karibu Papa Fikiri kutusomea kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia. Na kila kitu wakati unasikia ni nabii, haleluya, maanake Mungu alizungumza naye.
Amen.
Nabii Yeremia katika sura yake ya 6 mstari wake wa 16 hadi 20. Nitapenda mtumishi wa Mungu Papa Fikiri utusomee pole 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 kwa taratibu, na Mungu akubariki.
Tunasoma Yeremia 6 mstari wa 16 katika jina la Yesu.
Tutashimama kwa kuheshimu neno la Bwana. Tutashimama kwa kuheshimu neno la Bwana sote.
Nasoma Yeremia 6 mstari wa 16.
Mstari wa Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya watu wa zamani,
wapi njia iliyo njema,
wapi iliyo njia njema,
mkaende katika njia hiyo,
muingie katika hiyo njia,
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
17.
17.
Nami naliweka walinzi juu yenu
Nami nimeweka walinzi juu yenu wakisema,
wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta.
isikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema, hatutaki kusikia.
Lakini walisema hatutaki kusikia.
18.
18.
Kwa sababu hiyo sikilizeni,
Kwa sababu hiyo sikilizeni, enyi mataifa,
enyi mataifa, mkajue, E kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao?
E kusanyiko, ni jambo gani? Ni jambo gani litokeao kati yao?
Sikieni.
Sikieni.
E nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa,
Nchi, tazama, nitaleta mabaya juu ya watu hawa.
naam, matunda ya mawazo yao,
Naam. Na matunda ya mawazo yao,
kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu,
kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu,
tena kwa habari ya sheria yangu
tena kwa habari ya sheria zangu wamekataa.
wameikataa. 20. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na uudi kutoka nchi iliyo mbali?
Yafaa nini mniletee sadaka kutoka Sheba na sadaka kutoka katika nchi iliyo mbali?
Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi, wala dhabihu zenu hazinirithi.
Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi, zabihu zenu haziniridhi. Na Mungu abariki neno lake.
Amen.
Tutapata nafasi. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu uzungumze nasi katika dakika ambazo tumepewa, ili kwamba tusikie kutoka kwako. Maana we ni Mungu ambao upendaye watoto wako, napo unapowapenda unawakosoa. Ili kupendeza katika mwanzo wa mwaka upate kuturudisha katika nafasi, ili kwamba tutembee sawasawa na wewe. Ndio maana Bwana tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Tembea pamoja nasi katika neno hili, ili kwamba kazi yako ipate kutendeka kati yetu na ndani yetu, ili tusije tukaikosa ile baraka ambayo umetuandalia katika mwaka huu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu abariki msomaji na usomi wa neno lake siku ya leo. Kitabu cha Yeremia ni kitabu cha nabii, na kila mara katika zile nyakati maandiko nasema Mungu amesema na baba zetu kupitia manabii na katika njia mbalimbali. Mkitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wake wa kwanza hadi wa pili ama watatu pale, maandiko nasema Mungu katika nyakati za zamani, katika ile agano la kale, amezungumza na baba zetu kupitia njia mbalimbali, mara kwa moto, mara kwa hata kwa tetemeko, mara akasema ndani ya wakati alitokelea Musa, alimtokelea kwa moto ndani ya kichaka. Bwana sifiwe. Si tunajua hizi habari?
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hizi ni njia mbalimbali Bwana alitafuta kutumika na watu, na alizungumza nao kusudi apate kuitimiza mapenzi yake kwa binadamu ambayo yeye Mungu aliwaumba. Bwana sifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kipindi tulicho nacho habari agano la Jipya, Bwana amesema nasi kupitia mwana wake. Mwana wake ni Yesu Kristo, na maandiko nasema ndani ya kitabu cha Yohane sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza, katika mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyu neno alikuwa Mungu. Na sura yake ya 14 inasema na neno alifanyika mtu akaonekana kwetu. Yani neno akavaa mwili akaonekana kwetu. Yani Yesu ndio mwenyewe ambaye alikuwa ni neno akavaa mwili akaonekana kwetu. Ni kusema anazungumza kupitia mwana wake, maana kupitia neno la Bwana. Na kila mara Yesu alipozungumza alikuwa anaambia wanafunzi, mkae ndani ya neno langu, na mkikaa ndani ya neno langu mtazaa. Bwana asifiwe. Na hamutaweza pasipo kukaa ndani ya neno langu.
Amen.
Ndani ya kitabu cha Yohane sura yake ya 8, ukianza mstari wake wa 31 pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kweli kama mtakaa ndani ya neno langu, ninyi ni wanafunzi wangu kweli, na hakika mtatii sheria zangu, na kama mkikaa ndani yangu mtajua kweli, na kweli itawaweka ninyi huru. Bwana asifiwe. Na ile kweli ni nani?
Amen.
Ni Yesu Kristo. Ndani ya kitabu cha Yeremia Mungu anatembelea taifa lake, akawaambia hivi, akasema, tazama ninawaambia murudi, mwende kwenye barabara, barabara, haleluya, msimame kwenye barabara. Na wakati Yesu alipokuja alisema ni mimi niliyo njia, haleluya.
Amen.
Mnajua na mtu gani ambaye alienda kwenye barabara? Kipofu Bartimayo. Wakati alipoenda kwa barabara hakupata suluhisho, alipata suluhisho.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alipoenda kwenye barabara aliweza kukutana na Kristo akipita. Na wakati Yesu alipita tayari alikuwa amesikia kwamba Yesu iko napita, ako naelekea mahali. Haleluya. Lazima ifo kukuwa na information. Haleluya.
Amen.
Kukuwa na nini? Na information. Na information ya Yesu kama iko nafanya kazi tunaipata ndani ya nini? Ya Biblia. Haleluya.
Amen.
Kisha hapa nabii Mungu anamtuma mbele ya taifa ya Israeli. Leo mimi na wewe ndio taifa ya Israeli. Katika mwaka huu Bwana ametuambia hivi, tusianje gisi tulikuwa zamani. Haleluya.
Amen.
Lazima tuwe upya. Amen. Ili kwamba tuweze kupata mambo kutoka kwa Bwana. Na kama imeshindikana, tukumbuke wale wazee walitembea na Mungu namna gani. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko nasema mrudie nafasi jinsi wazee walitembea. Wakati waliamini mbele yetu, eske ki generation tuko ndani, ndio vile imani iko kama vile watu walivyoamini mbele. Leo watu wameanza kuja na machupi kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo watu wanaanza kupaka sijui nini, watu wanabadilisha ngozi, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini zamani huko hapana. Watu hawakuishi mambo ya mwili. Haleluya.
Amen.
Watu walitembea wakimwogopa Mungu, wakijua kwamba mwili, roho zetu, mwili wetu ni hekalu la nani?
Ya Mungu.
Maandiko yanasema hivi, watu akasema mshimame kwenye njia pale na mrudie kwa wale watu, kumbukeni, kumbuka wapi? Kumbuka gisi imani ya zamani ilikuwa, na halafu urudie katika ile njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaona mkono ya Bwana. Haleluya. Mungu atatembea pamoja na wewe. Maandiko nasema kwamba akasema, kwa hivi nimechagua watu ambao nimewaweka kuwa zamu, na wale watapiga tarumbeta, na ile tarumbeta itakapopiga, jua kwamba muda inafanya nini? Inaenea. So wale wanapiga tarumbeta ni walinzi. Bwana asifiwe.
Amen.
So leo walinzi wanalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Benye banalinda njo ba pastors, ba evangelist, ba docteur, ba prophet. Kila zawadi tumepewa, Mungu ametushimika kwa watu gani? Walinzi. Lakini walinzi wanachoka, wanaenda kambani, anatoka kula amechoka na hana wakati wa kusoma Biblia. Akitaka kusoma Biblia na usingizi inakuja, analala usingizi. Walinzi na wale wote na wote ambao wanalindwa, sote tunafanya nini? Mungu atuhurumie sana. Maana tunapaswa kufanya kutia nafasi muda wa Mungu, tunapaswa kuikuwa nayo na kuipatia nafasi ya kuweza kutafakari, kulinda kondoo za Bwana. Kulinda haiko kusema mpaka utakapoenda kushimama kwenye nyumba ya kila mwamini. Hapana. Kulinda, unalinda watu na maombi. Toka siku gani ndio umetamka jina ya watu kanisani, umesema nimeombea fulani, nimeombea fulani, nimeombea fulani. Wakati unapofika kwa wakati fulani unataka kuomba, kwanza nawe peke batoto bako unabasahau majina na unashindwa kubaombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati unapoombea watu unawazuiza na ile mapepo iko na wazunguka ya kutafuta kuwashawishi ili kwamba wasimtegemee Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa mlinzi ya watu, lakini kabla kuwa mlinzi, anja jilinda mwenyewe. Angalia kama ueske wewe, je, unastahili kulinda watu wakati unaposhindwa kujilinda? Haleluya.
Amen.
Mungu uko anaturudisha katika nafasi. Maandiko nasema wakakataa kusikia sauti, akasema hapana, hatutasikia. Leo watu wanataka wajiongoze na hawapendi kuongozwa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kile kipindi kimepita, tusikue kama wale ambao hawapendi kuongozwa. Kama Mungu amekuamakia, hakikisha umesikia, maana hautaona malaika mwanavaa meupe anakia kuingilia kumlango anakwambia, Christine, nilishakwambia acha hii. Hapana, hapa njoo Mungu yuko natuma neno lake usikie. Oh, Charles, achana na hii, acha pale, malaika atakuya. Hatakuya. Malaika atakuja anapita ndani ya watumishi benye Mungu ameweka, atazungumza neno lake. Kama utatii utafanyikiwa, na kama utakosa kutii basi utapata madhara ukosa kutii.
Ndio maana maandiko yanazungumza kwamba mlikuja kutoa uvumba kutoka shaba, kutoka katika nchi zingine. Sadaka bila matengenezo, sadaka bila utayari, bila utakatifu haimfai Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunapokuja hapa tunakia kutoa sadaka, ile muda yako ni sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuikala hapa huko unatolea Mungu sadaka, me ile sadaka yako haikubaliwe na nani? Na Mungu. Tufanye nguvu sadaka yetu isikose kukubaliwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sadaka yetu kukubaliwa na Mungu lazima tuumbwe upya. Lazima tufanye nini?
Tuumbwe upya.
Hii kitabu kiko na instruction ambayo kinatupatia hapa. Jambo la kwanza inasema tutafute njia ya wazee. Seek the ancient path. Wakati pale kwenye bazee balitembea, kila mtu anapasha kuwa na baba wa kiroho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu anapasha kuwa na fatherhood. Tunapasha kuwa na spiritual father. Tunapasha kuwa na wazazi wetu wa kiroho ambao wanatuongoza namna kutembea. Na wazazi wa kiroho ni wale viongozi ambao Mungu anaweka mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakuongoza kutembea mu principles za Mungu, wanatembea kutembea mu njia za Mungu. Lakini leo je, tunawasamini wa baba zetu za kiroho? Wengi ukishajua shairi moja na unajilinganisha mara moja pamoja na kiongozi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo hapo unajikuta uko sawa. Ndiyo, tuko sawa mbele ya Kristo. Kila mtu ni mtoto na uongozi na sote tuko, kila mtu ni mtoto, lakini Mungu uko anaturudisha turudie ku njia ya wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya wazee tunajua ni nini, Papa Charles?
Yeah.
Njia ya wazee tunajua ni nini? Si ni kurudia ndani ya wazee walitii sheria ya Mungu.
Yeah.
Lakini katika kutii sheria, Biblia inasema Musa alileta sheria na Kristo alileta nini? Neema. Ndani ya kitabu cha Yohane sura ya kwanza mstari wa 17. Neema na kweli ilikuja na Kristo. Sheria ilikuja na nani? Na Musa. Sheria yenyewe haikututosha katika dhambi. Je, kama tunarudia ndani ya sheria ya wazee, ile sheria ya wazee itatutosha mzambi kweli? Hapana. Kumbe tutaambatana na neema. Na hii neema ambayo tuko nayo iko ya muda, itaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii neema itatoweka siku moja. Wakati mwingine utataka neema hautaiona tena. Kumbe tuambatane na neema, tuambatane na kitu kipya. Maana kitu kipya kikikuja ndani yetu kitatutransform na tutakuwa wenyeji. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuwa wenyeji. Ndio wanasema ile belonging. Haleluya.
Amen.
Unajikuta huko mwenye imani ile. Bwana asifiwe. Lazima tujikute tuko benye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Lazima tujikute tuko Mungu ni wetu. Amen.
Amen.
Tujikute wenye tukue transformed. Tubadilishwe mawazo. Amen.
Amen.
Ndo sasa hapa jambo la kwanza ni kutafuta njia ya ile. Na ile njia ya zamani, ile obedience, kutii ya wale watu wa zamani njo ilikuwa bora kuliko vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati walipotii sheria, Mungu alitembea nao sawa. Walipovunja sheria, walipigwa na adui. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuita sisi kutii. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko kutoa nini? Sadaka. Jambo la pili litakuwa kama haukutii, sadaka yako itakuwa rejected. Haleluya.
Amen.
Na kama sadaka yako inakuwa rejected, ni kusema uko rejected totally. Maanake wewe mwenyewe uko rejected. Inawezekana Mungu akureject. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwetu kule Afrika, wakimbizi wakati wanapokuja kwenye UNHCR, kuna kwaka cases zenye wana reject. Wakati wanapata inji, wanatuma, wanaomba ombi ya inji, inji inarudisha barua kwa sema huu mtu hatumkubali, tuna reject nini kesi yake. Unajisikia kai? Ule mtu anakuwa anaishi kilio, kwa nini mimi nakuwa rejected? Haleluya. Anaishi maisha ya maswali. Sasa kama Mungu anakureject. Haleluya. Usifanye Mungu akureject. Maana Mungu anaweza kukupa nafasi, anakupa nafasi, anakupa nafasi, inafika kiwango anakureject. Bwana asifiwe.
Amen.
Anafanya nini? Usifikie ile kiwango katika mwaka hii. Mwaka hii lazima turudie katika nafasi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Jambo la kufuata ninaweza hii kitabu kinatuonesha Mungu ametuchagulia watumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatuchagulia watumishi, lazima tuwasikie. Tutembee kulingana na muongozo ya viongozi ambao Bwana anaweka katika kanisa. Ajue asipojua, au asome asiposoma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu amemweka kuwa muongozi wako, ni muongozi wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Unayo kukosa kutii na kudharau ndio inafanyaka watu wanashindwa kupokea baraka. Kitu kidogo tu kinaweza kukosesha vitu vyote. Kama Mungu amechagua hata mtoto mdogo hivi anamweka kuwa kiongozi wako, ule ni kiongozi wako. Maana Mungu amempaka mafuta ya kuweza kufanya nini? Kukuongoza. Bwana asifiwe. Hii ndio kitabu kinatuambia. Maandiko nasema tuepuke kutoa sadaka zisizokuwa za halali. Wakati unapokuwa kutoa sadaka, ndio nukta ya tatu, usije anja kujitengeneza. Tengeneza na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka yako na maombi yako hakikisha kama inafikia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Isikuwe sadaka ambao haina faida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu kia maana zaidi, number 1, lazima turudie kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Return to God. Turudie kwa Mungu. Njoo namba 2. Kitu cha pili, tuwe wasikivu. Tusikie neno la Bwana na tuweze kuliweka kwa nini? Kwa matendo. Tutafakari meditation ya parole de Dieu. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho na njoo la tatu, tukue wa worship, true worshipper. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukue wenye kuabudu Mungu kwa kweli, na Mungu abariki neno lake.
Amen.
Amen.
Tutashimama kwa kuweza kuomba Mungu katika siku ya leo. Enda kujiombea Mungu. Kama ni kurudia mbele ya Bwana, ambia Bwana, ninarudia kwako Bwana. Baba, naomba unisaidie. Twende kuomba, karibu sote kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, tumesikia neno lako Yesu, na tunasikia hili neno e Bwana, acha hili neno likae kwa wingi ndani mwetu, na likae ndani, lidumu na lituongoze, ili kwamba tufike kiwango e Bwana majeshi ya kuweza kutembea kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema mwenye neema zote. Ni katika jina la Yesu, neno lako litakuwa taa kwa miguu yetu na litatuangazia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakikula akimaliza, wanataka nini?
Nafurahi.
Namwambia nini mlisha neno wa leo?
Asante.
Amen.
Tunashukuru sana kwa neno lako.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kipindi cha matangazo, na kabla ya matangazo tuliona kwamba wengine hawakufika. Labda kuna wengine ambao wanaumwa. Ningeomba Papa uwaweke katika vitanga vya mikono ya Bwana Yesu.
Tuombe wenzetu. Asante Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele yako tukijua ya kwamba upo pamoja nasi mchana huu. Neno tumesikia ya kwamba Mungu, tunasema ya kwamba usitukatae. Tunajinyenyekea mbele yako, tunajileta mbele yako Mungu ili utubariki. Asante kwa neno tuliyoipata mchana huu ambayo imetujenga kimoyo na kimwili. Mungu, katika sala hii tunaikumbuka ya kwamba ndugu zetu wapendwa ambao leo hatujawaona. Tunamwanza Mama Natasha na familia yake, hatujui pale walipo. Mungu waguse, Mungu waguse na kuwabariki. Papa Kaburo ambao sio kawaida yake kukosa, leo tumemkosa. Mungu, kwa neema yako, popote pale alipo, yeye na familia yake, nenda nao au wabariki. Pia tunamwombea Mama Alia ambao anabeba mzigo mzito sana. Mama Alia mara nyingine inasababisha hata asiweze kuja kanisa. Mjakazi wako Mungu Valentine amejitolea kwa ajili ya Injili. Mungu mguse, Mungu mpatie ushuhuda Mama Alia. Mama Alia anatafuta ushuhuda Mungu. Mungu tunaomba ya kwamba mpatie ushuhuda Mungu, mwakani muda kama huu ashuhudie kama alivyosema. Utubariki sisi wengine tulioko, ututie nguvu ajabu Mungu, tuendelee kukuabudu, tuwe tunakuja kila Sunday Najua adui yetu shetani anatubebesha mzigo mara nyingine mpaka tunashinda kuja hapa. Mungu usitupite na kutupungukia. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kwa matangazo. Pia vile vile kuna chombo sadaka, aliye na sadaka yake anaweza kaweka mle.
Papa Charles. Tangazo.
Kuna mengi leo. Leo tuna nini? Tuna mambo mengi. Oh, tuna matangazo mapya.
Papa sema.
Kuna matangazo
Kuna julisho yoyote?
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tuwe wima na mchungaji hapa Charles atufungie ibada.
Basi tuseme asante kwa sababu Bwana ametuwezesha tukafika mwisho, na pia Mungu akubariki pia, umeongoza vizuri.
Pia tutaongea na sadaka.
Amen. Amen. Kila mtu